Jana ligi kuu ya NBC Tanzania Bara iliendelea kwa mchezo mmoja uliokutanisha Simba dhidi ya Mbeya City kutoka mkoani Mbeya katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Matarajio ya mashabiki wengi wa Simba ilikuwa ni kuona timu ikitandaza soka safi baada ya kurudi kutoka Dubai walikokuwa kwenye maandalizi mafupi ya mwendelezo wa ligi kuu pamoja na michuano ya klabu bingwa Afrika. Sasa pamoja na kushinda kwa goli 3-2, kidogo hali ikawa tofauti, kwani mashabiki hawakuridhishwa kabisa na kiwango cha timu yao. Tukio la kwanza lilikuwa la kocha Robertinho kumtoa Chama baada ya kucheza kwa dakika 32 tu, ambapo mashabiki walikasirishwa na mabadiliko hayo, kwani waliamini Chama alitakiwa aendelee kuwepo uwanjani maana ni mchezaji pendwa. Japo kuna baadhi ya video ambazo pia zilikuwa zikitembea kwenye mitandao zikimwonyesha Chama kama alikuwa anachechemea. Kwa maana halisi inawezekana mabadiliko hayo yalitokana na majeraha yake, japo mpaka sasa hakuna taarifa ambayo imezungumzia hilo. Tukio la pili likawa la golikipa Aishi Manula kufanya kosa ambalo liliwanufaisha Mbeya City kupata goli la pili, ambapo kosa lilionekana ni la uzembe wake, na hii pengine lingegharimu timu, kwani walikuwa wapo kwenye kiwango cha chini na ingewafanya Mbeya City kurudisha goli la tatu na ubao kasomeka 3-3. Sasa baada ya mechi kumalizika, mashabiki na wachambuzi wa mpira wa miguu wakatoa ya moyoni kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Mchambuzi wa soka nchini Edo Kumwembe kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye aliandika mnyama kaua, anko Aishi apunguze mistake, anko kocha mzungu ana maswali pia ya kutujibu, anko Saido yuko fresh, well done Mbeya City. Bin Kazumari Jemedari Said yeye akaandika makipa wa ligi kuu kama marefa wa ligi kuu tu, makipa wanashindana kufungisha timu zao tu. Leo atafungisha Mada wa Azam, kesho atafungisha Manula wa Simba, siku inayofuata atafungisha Razak wa Mtibwa Sugar. Almuradi kila mmoja afungishe tu kama waamuzi wanavyoshindana kukosea maamuzi. Wilson Oruma mchambuzi wa soka yeye akaandika mnyama yupo unga mno, yaani zingeongezeka dakika 5 tu ngoma ilikuwa 3-3 hii. Lakini kwa mara nyingine mie nipo upande wa Robertinho, napenda kocha mwenye uwezo wa kufanya maamuzi magumu, ingawa kwa viongozi wetu mchele wa Pasaka tunaweza tusile naye kama asiposhinda mechi. Official Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior kwenye ukurasa wake wa Instagram yeye akaandika alama 3 alhamdulillah, lakini akaweka emoji ile ya huzuni, ni kama hawajafurahishwa pia na wao na kiwango ambacho walikionyesha. Rais wa heshima na mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji Mo Dewji kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika ushindi wa magoli 3, nimefarijika, tuendelee na malengo yetu, hashtag nguvu moja, hashtag NBC Premier League. Shabiki nguli wa klabu ya Simba John Joel kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika hakuna mchezaji asiyekosolewa anapofanya makosa na pia hupongezwa anapofanya vyema. Manula kashapongezwa sana tu kwa kazi nzuri aifanyayo dimbani, hivyo kwa makosa anayofanya kwa sasa wanaomkosoa wapo sahihi tu, ikiwemo mimi mmojawapo. Hivi angefanya makosa kama haya ya kujirudia, official Beno Kakolanya, mngenyamaza? Si mngewaka? Kwa nini Manula asikosolewe? Mchezaji yoyote atapongezwa anapotimiza wajibu wake vizuri na atakosolewa anapoteleza ili ajirekebishe na kuwa bora zaidi. Msio watu wa kusifu tu panapotokea kosa kwa mchezaji, mkosoeni na mpongezeni atakapotimiza wajibu wake vizuri. Ni baadhi ya comments za mashabiki pamoja na wachambuzi wa mpira wa miguu baada ya mechi ya jana kumalizika kwa 3-2 na Simba kutoonyesha kiwango bora kama vile ambavyo ilitarajiwa ingeonekana baada ya kutoka kule Dubai. Nini ambacho unaweza kuzungumza? Andika comment yako hapo chini. Mimi ni Abdallah Nganzi, Instagram, Facebook na Twitter ni TBC Online. Endelea kutufuatilia huko.